Kwa jina naitwa Kelvin Mvamba, ninapenda kuwakaribisha watu kwenye kongamano la Shilo linalotarajia kuanza tarehe 4 ya mwezi wa 12 hadi tarehe 11 mwezi wa 12 litakalofanyika ndani ya Mlima wa Moto madhabahuni hapa Mikocheni B Assemblies of God. Karibu sana kwenye kongamano la Shilo litakaloongozwa na Bishop Rose Mgetta katika kanisa ambaye anatoka katika kanisa la Mlima wa Moto na ndiye askofu mkuu wa makanisa yote ya Mlima wa Moto Tanzania. Pia tutakuwa na mgeni kutoka Kenya ambaye atakuwa ni Pastor T Mwangi. Kwa atakuwepo pia kwenye kongamano la Shilo. Kama uliwahi kumisi kwenye kongamano la vijana hukuhudhuria, ila kongamano hili la Shilo ukihudhuria utampata Pastor T Mwangi. Pia tutakuwa na Bishop Dastan Maboya. Yeye ni fundi wa kuelekeza watu njia sahihi za kuelekea. Pia atakuwepo Pastor Freddy Msungi kutoka Dodoma. Kwa hiyo usipange kukosa, watu watakuwepo hapa kwa ajili ya kutuelekeza na kutufundisha mafunuo sahihi ambayo yanatokana na Biblia ya kutuelekeza kuelekea kwenye ufalme wa mbingu. Kwa hiyo ninawakaribisha watu wote, uwe na shida mbalimbali, uwe na matatizo ya namna mbalimbali, njoo Shilo. Shilo ni sehemu pekee kuna neema. Kwa hiyo usipange kukosa. Nchi nzima ya Tanzania hakuna sehemu panapofanyika Shilo zaidi ya Mlima wa Moto Assemblies of God, na inafanyika mara moja kwa mwaka. Ni kwa nini ukose baraka hizi ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili yetu? Mimi nilianza kuhudhuria Shilo ya mwaka 2000, kama si 2013 ni 14. Nilikuja nikiwa nimechakaa, lakini Bwana amenitengeneza humu humu kupitia Shilo. Bwana alinisop na kunifanya kuwa imara. Kila ikifanyika Shilo huwa tunaandika maombi. Kwa kila nikiandikaga maombi Bwana huwa anayajibu maombi yangu. Kwa hiyo usipange kukosa Shilo. Njoo upate baraka, upate kibali, upate neema ambayo Bwana ameiandaa kwako. Mimi nilivyoanza kuhudhuria Shilo nilikuwa sina kazi. Nilikuwa nakuja tu kanisani, sadaka yenyewe kwa kuazima kwa mtu, namwambia naomba nauli ili niwahi kanisani. Lakini Bwana baada ya kunileta Shilo na kunitengeneza na kunisopu, alinipa ajira pekee ambayo inanipa kuweza kufanikisha mambo yangu yote. Ukisikia nikiamka asubuhi naweza kucheka na jioni nacheka, ni neema iliyotokana na kazi ambayo nimeipata kupitia Shilo. Kwa hiyo napenda kukualika kwenye kongamano la Shilo ili uje upate baraka na neema. Yawezekana huna kazi, unalia, ni una tabu, unasema mimi kijana, mimi niendeje Shilo na wakati sina ajira, sina nauli, sina nini? Njoo Shilo. Mimi nilikuja kwa nauli za kuazima, leo hii si tembei na nauli ya kuazima, ninao fedha ambayo Bwana amenibariki kupitia Shilo, amenipa kazi ya kudumu ambayo inanipa kibali la fedha, na leo hii ninapata neema kusema Yesu ni Bwana kwa sababu ya kongamano la Shilo. Njoo Shilo 2022, Yesu atende kwako na kubariki.